Amefanyia tendo la kikatili? Eh? Na kama umewahi kusikia mtu amefanyia tendo la kikatili, unaripoti wapi? Unaripoti? Nani amewahi kuripoti tendo la kikatili polisi? Wewe umewahi kuripoti?
Naripoti kwa mzazi au kwa mwalimu.
Uliripoti? Najua. Watoto wangu, kuna mambo mengi yanasumbua sana katika dunia tunayoishi. Mambo ya kikatili yako mengi. Kuna watoto kulawitiwa, kuna watoto kubakwa. Sawa? Hayo kuna matendo mengi tu yanayohusiana, kuna watoto kupigwa, kunyanyaswa. Hayo mambo ukiona mtu mwingine anafanyiwa, inatakiwa utoe taarifa. Sawa eh? Utoe taarifa aidha kwa mzazi wako, na kama mzazi wako ana matendo ya kikatili, inatakiwa utoe kwa jirani. Na kama jirani ana matendo ya kikatili, inatakiwa utoe kwa balozi. Balozi ana matendo ya kikatili, unatakiwa utoe serikali ya mtaa, mwenyekiti, au ufike polisi. Sawa? Lakini kuna namba ambayo ni ya kupiga, hiyo ni ya bure, ni 116. 116. Uzuri yake kumbe nyinyi huwaga mnaelewa sana ya hii elimu ya matendo ya kikatili. Wangapi tumewahi kuwatembelea katika shule zenu? Ah, kumbe wote. Kumbe wote. Haya, hongereni sana. Kwa hiyo mimi naomba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, sawa? Umlinde mwenzako. Ukiona mwenzako anafanyia matendo ya kikatili, utoe nini? Utoe taarifa, sawa? Utoe taarifa. Sisi kama SMAUJATA, SMAUJATA maana yake ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Na mimi kama mimi nina namba yangu ya simu 0713121015. Unaweza ukanipigia nikakusaidia, sawa? Lakini usiponipata natakiwa ufike polisi. Usipo polisi kama ni mbali, natakiwa ufike serikali ya mtaa utoe taarifa, sawa? Nimekwambia kuna balozi, kuna mwenyekiti wa mtaa na kuna viongozi mbalimbali, unatoa taarifa, sawa? Sawa eh? Basi nashukuru kwa sababu nimeona nyinyi mnaelewa. Lakini wakati huu tunapenda kitu kimoja, tuwasikie walimu wenu katika wiki yenu hii ya watoto. Si mmekuwa na siku karibia 5 mkizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na watoto. Sasa wakati huu tutaenda kuzungumza, tutawasikia walimu wakizungumzia labda nini na nini mmekifanya. Naamini kesho ni kilele, si ndio hivyo? Basi
Tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee. Kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii wiki yetu ya watoto tumejifunza mambo mengi, kwaya, nyimbo mbalimbali, vitu tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Tuna vipaji mbalimbali sisi kama watoto, kuimba, kudansi, kuhubiri. Tuna wazee wa kanisa, tuna mashemasi. Bwana asifiwe. Pia katikati yetu kama sisi watoto tumefundishana pia kuhusu upendo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naamini kama kesho tunapoenda kumalizia wiki yetu ya watoto, naamini kuna mambo mengi ambayo tumejifunza. Kila mtu naamini ametoka na kitu ndani ya hii wiki, hata kama ni kimoja, hicho hicho kitu naamini kitafanya kitu ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kesho tutaenda kuhitimisha wiki yetu ya watoto. Wazazi wataona mambo mbalimbali ambayo tumejifunza. Kuna vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini wazazi pia wataona kuna kitu ndani ya watoto wao. Bwana asifiwe. Amina. Ni hayo tu.
Mfano mtu kapigwa paka kafa. Kwa mfano mtu kapigwa paka kafa.
Mtu kapigwa, hilo ndio neno ukatili.
Paka kafa. Pasipo ruhusa yako.
Kufanyiwa kitu bila ridhaa yako. Haya, mwingine
Ukatili ni hali ya mtu kufanyiwa kitu ambacho kipo kinyume na haki za binadamu.
kufanyiwa kitu eh?
Kuuawa. Kuuawa.
Mtu kuuawa, unasimama.
Kufanyia uasherati, kufanyia uzinzi pasipo na mtu kuwa na hatia yoyote.
Kupigwa kupita kiasi.
Haya, kupigwa.
Mtu mwenye moyo thabiti anayeweza kukabiliana na matatizo.
Mtu thabiti anaweza kukabiliana.
Mtu asiyekubali kushindwa.
Mtu mwenye nguvu.
Pia ni mtu ambaye anaweza kukabiliana na kila kitu.
Haya, jipigeni makofi.
Kwa majina naitwa Lucia Laurent. Kwenye hii wiki tumejifunza kwamba sisi ni wenye nguvu na tunaweza kumtegemea Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Alisha Elia. Kwa nilichojifunza katika hii siku ya watoto na Mungu aliye juu mbinguni.
Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina langu naitwa Loveness Geoffrey. Katika wiki hii ya watoto nimejifunza kutoka kwenye mafundisho kwamba sisi ni wanadamu na majaribu ni kawaida yetu, na nimejifunza kuheshimu viongozi. Pia kwenye hii wiki ya watoto tumejifunza kuhusu upendo na kumpenda kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jennifer Nicholas. Katika wiki hii ya watoto tumejifunza vipaji mbalimbali na kumtegemea Mungu. Tumeuona mkono wake, tumeona uwepo wake na mkono wake umetushika mkono, maana bila yeye hatungeweza chochote. Mungu awabariki.
Tumejifunza tuwe na vipaji,
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Goodluck Bakari. Katika wiki hii ya watoto nimejifunza kuwa tunatakiwa tumtumainie Mungu, na pale ambapo tunapata majaribu tuingie katika maombi na kumwomba Mungu wetu. Amen.
Kwa majina naitwa Aman Salumu. Katika wiki ya watoto tumejifunza kupendana, kumpenda Yesu, hata kufuata kila kitu anachokitaka yeye. Na tumefurahia kwa hii wiki ya watoto, na kesho naona siku itakuwa nzuri kwa